Mstari wa 12 anasema, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti. Kwa mtu huyu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti yakapatikana. Na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Nataka tujifunze kitu kimoja ambaye kimebeba siri kubwa hapa ndani. Ninafunikwa na mwavuli gani? Nimejitiisha kwenye imani gani? Nimejikabidhi kwenye nguvu gani? Nimekabidhi nafsi yangu kwenye mamlaka gani? Nimekabidhi nafsi yangu wapi panapotawaliwa na kumilikiwa na nani? Sisi ni milki ya Mungu. Na kama sisi ni milki ya Mungu, Mungu ndio anayetutawala. Na kama Mungu ndio anayetutawala, ndio maana anasema kwenye mstari wa 3 kwenye hii sura ya 6 tumesoma Warumi, hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ni matendo ya maisha hayo. Hakuna maisha pasipo matendo. Amna, there's no life. We don't have life, we have acts of life. Hatuna maisha, tuna matendo ya maisha. Tuna matendo yanayofanya maisha yawepo kwetu. Sasa, ni matendo gani mimi nayafanya ili kufanya maisha yangu yawepo? Ili ni exist, niishi, ni matendo gani? Kwa sababu tumeambiwa hapa, hamfahamu kuwa sisi sote tuliobatizwa kwa Kristo, katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake. Manake ni kwamba katika kubatizwa katika Kristo Yesu tumebatizwa katika mauti yake. Tumekufa, tulikuwa tumekufa na tumefufuliwa. Tunaishi, tuko hai. Na kama tunaishi tuko hai, uhai wetu uko wapi? Ndani ya Kristo. Na kama uhai wetu uko ndani ya Kristo, matendo yafananayo ama yapasayo toba ndiyo yatakaofanya mimi niwe na maisha. Maana yake nini? Niishi. Kwa nini nitakuwa naishi? Nitakuwa nayaishi hayo. Hayo ndiyo yatakaoniingiza mimi kwenye kutenda hata niwe na maisha. So, hatuwezi kutenganisha wokovu na maisha yetu ya kila siku. Hatuwezi. Kwa sababu maisha yetu ya kila siku yanatakiwa yabebe ama yawe yanaenda katika upya wa uzima. Upya wa uzima, kwa sababu kuna uzamani wa ufu. Kuna zamani ya mauti, kuna zamani ya kifo. Lakini baada ya kuokolewa, nikabatizwa katika Kristo, nikawa nimezikwa pamoja naye. Niliishi katika ulimwengu mwingine kwa kuyatenda matendo ya ufalme mwingine. Kwa hiyo katika ufalme wa Mungu nilikuwa mfu. I had no life. Na Yesu Kristo alipokuja, ndio nataka tupate picha sasa. Yesu Kristo alipokuja duniani alizaliwa na mwanamke. Alipashwa azaliwe katika mwili ili awe na mwili wa dhambi. Kila mmoja anajua hilo. Lakini ili awe na mwili wa dhambi, why? Kwa sababu alikuwa anakuja kufufua, kuleta ufufuo.
Alikuwa anakuja kuleta ufufuo ambao kwa ufufuo huo ufu utaondoka, na kwa ufufuo huo uzima utaingia. Kwa hiyo akabeba dhambi ndani yake, ambapo sisi wanadamu ndio tulikuwa tunaishi hivyo, ama wengine mpaka sasa bado wanaishi hivyo katika dhambi. Lakini katika kuja kufufuliwa kwake, dhambi ikampeleka kaburini, dhambi ikamshusha kuzimu, lakini kuzimu haikuweza kumshika kwa sababu alibeba kusudi la ufufuo wa kumfufua mwanadamu. Ndio maana anasema katika hii sura ya 12, sura ya 5 mstari wa 12, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Yesu, na kwa sababu wote wamefanya dhambi, wote wanashuka kuzimu. Lakini itakuwaje nisishuke kuzimu? Itakuwaje nisiende jehanamu? Itakuwaje nisiende kwenye uharibifu baada ya kifo changu? Ni kwa sababu ya ufufuo. Kifo kiliashiria ilikuwa lazima mwanadamu ndio aweze kushuka kuzimu, atoke kwenye ulimwengu huu aende kwenye ulimwengu anaotakia. Na kwa sababu kwa upande wa Mungu tulikuwa tayari ni mfu kwa sababu ya dhambi. Ukisoma Waefeso sura ya 2 anasema kwamba sisi tulikuwa tunaenenda, tunatembea kwa nguvu, tunaendeshwa kwa nguvu za yule mkuu wa anga. Anasema Waefeso sura ya 2 mstari wa 1, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi. Huyu ni mwanadamu ambaye ufu wetu ndio ulimfanya Kristo Yesu akaondoka mbinguni, akaondoka ufu wetu wa dhambi, ama ufu uliopatikana kwa dhambi ya Adamu ilisababisha Adamu akaondoka, akafukuzwa, akaondolewa katika bustani ya Eden. Kwa hiyo Yesu Kristo akademonstrate kuondoka katika heshima, fahari ya baba yake, akafukuzwa, akaingizwa kwenye tumbo la mwanamke ili azaliwe. Nasema akafukuzwa kwa sababu namzungumza Adamu, ili azaliwe katika mwili, ili aishi kama mfu. Kwa hiyo Yesu Kristo alikuwa kama mfu hapa duniani. Asingekuwa mfu, asingeweza kuishi kwenye dunia hii. Kuna mtu anaelewa anasema nini? Asingekuwa mfu kwa baba yake, asingeweza kuishi katika dunia hii, kwa sababu dunia ilikuwa tayari imebeba ile laana ya tamko la Mungu pale mwanzo, baada ya dhambi ambayo ilisababisha ufu kwa mwanadamu ilipotendeka na Adam na Hawa. Kwa hiyo Yesu Kristo asingeweza kuishi hapa duniani mpaka aliishi kwa sababu hiyo. Ndio maana asingeweza kuishi na utukufu wa mbingu, kwa sababu ni dhambi ndio inamtenganisha mtu na Mungu, na dhambi inavyomtenganisha mtu na Mungu inamfanya mtu anakuwa haexist before God, kwa sababu anakuwa ni maiti, amebeba mauti. Kwa hiyo haonekani, ni maiti mbele za Mungu, hana uhai ndani yake. Uhai wa mwanadamu ulianza kupatikana baada ya ufufuo. Kwa hiyo ufufuo wa Yesu Kristo ndio ulizalisha uhai wetu hata tukawa hai mbele za Mungu. Na ndio maana anasema kwenye Yohana sura ya 1 mstari wa 12, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Wakina nani hawa wanaoambiwa haya? Hao waliaminio jina lake. Anasema hii Warumi 1:2 sura ya 2 mstari wa 1, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu. Sasa Yesu alikuja kuishi hapa kwenye ulimwengu huu uliobeba kawaida fulani, desturi fulani, na ili aweze kucope na ulimwengu huu alitakiwa afe katika ule utukufu. Utukufu wake usiwepo, mamlaka yake isiwepo, kwa maana fahari yake isiwepo, aweze kuishi kama mwanadamu. Ndio maana aliweza kuishi kama mwanadamu, akaexist hapa duniani, lakini kwa kusudi. Kwa hiyo anasema Tulienda kwa namna ya kawaida, kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga. Iko nguvu inayosababisha hayo, kwa kufuata mfalme wa uweza wa anga. Mfalme wa uweza wa anga manake nini? Ndio anayekaa hapo juu na kukuzuia usionekane katika ufalme wa Mungu. Yeye ndo anakuwa ananitawala mimi ambaye ni mwenye dhambi. Sasa Yesu aliacha enzi na mamlaka akaja duniani akakaa chini ya utawala huo. Ndio alikaa chini ya utawala huo, ndio maana ni shetani aliweza kumtesa, ndio maana aliweza kupita. Hakuna mtu angeweza kumgusa Yesu hapa duniani katika utukufu wake. Nani angeweza kumshika? Hamna. Lakini ili mwanadamu aweze kumshika, waweze kumkamata na kumburuza mahakamani, waweze kumkamata na kumburuza na kumgongea misumari na kumpeleka msalabani, ni kwa sababu alikuwa chini ya mamlaka ya mkuu wa mfalme wa uweza wa anga. Alikuwa anatawaliwa na yeye. Kitu gani kilikuwa kinafanya yeye atawaliwe na yeye? Dhambi, ule mwili wa dhambi aliyokuwa ameubeba. Sasa mwanadamu yeyote ambaye bado anaishi katika dhambi yuko chini ya mfalme wa uweza wa anga, ambaye roho huyo atenda dhambi, atenda kazi katika wana wa uasi. Kazi yake anafanya kazi kuwashughulikia wana wa uasi, ambaye anasema kwamba huyo mfalme sasa wa uwezo wa anga, huyu ni roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa uasi. Mstari wa 3, ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao, tulikuwa among them. Kwa hiyo Yesu aliacha enzi na mamlaka, akajitiisha chini ya mamlaka ya huyu mfalme wa uweza wa anga, akaishi katikati ya ule utawala wake kwa wale ambao wanatawaliwa na yeye. Kwa hiyo akawa among hiyo the sinners, akakaa katikati yetu, penya vichochoro vya dhambi, lakini yeye hakutenda dhambi. Kwa kuonyesha nini? Alikuwa ana demonstrate kile ambacho Mungu alichokifanya mwanzo bustani ya Eden, kwamba alimuumba mwanadamu bila dhambi na mwanadamu anaweza kuishi bila dhambi katikati ya uovu. Shetani alikuwepo bustani ya Eden. Haikuwa na maana kwamba kuwepo shetani kwa bustani ya Eden basi mwanadamu aanguke, na haina maana kwamba shetani kuwepo leo mwanadamu aishi kwenye dhambi. Haina maana. Ndio maana Yesu Kristo alidemonstrate hiyo, na sisi lazima tufahamu leo inakuwaje sisi tuliookoka bado tunaitetea dhambi kwamba haiwezekani mtu akaishi bila dhambi. Tuna akili sawa sawa? Tuko chini ya uweza wa mfalme wa uweza wa anga. Yeye ndo anayetupa kusema maneno hayo. Kwa nini? Kwa sababu hatuoni mbingu, hatuoni mbingu ya tatu, hatuoni utukufu wa Mungu, hatuoni uweza wa Mungu, hatuoni mamlaka ya Mungu. Tunaona kushindwa kwa sababu ya mfalme wa uweza wa anga amekaa hapo juu akiwa anatawala. Sisi zamani tulienda hivyo, anasema ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu. Na ndiyo maana unakuta kwamba wokovu umebaki jina na dini, lakini watu wanaishi kwa tamaa za mwili. Lakini Yesu alikuja kudemonstrate ya kwamba unaweza ukaishi katikati ya shetani, katikati ya uovu na tamaa ya mwili isiwepo. Kutaka kututhibitishia kwamba kilichotendeka na Adamu na Hawa. Biblia inasema katika ile sura ya 3 kitabu kile cha Mwanzo, ambapo mahali hapo shetani alipomdanganya ama alipokuja kuzungumza na Hawa, kitu ambacho kilichofanyika, tunamwona nyoka anasema, mstari wa 4 sura ya 3 Mwanzo, anasema nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mstari wa 6 sasa ndio unaleta majibu ya yale ambayo alikuwa anasema, mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho. Kwa nini aliona unafaa kwa chakula na unapendeza macho? Kutokana na yale aliyoyasikia. Kutokana na yale aliyoyasikia. Alafu anasema Nao ni mti wa kutamanika. Ni mti wa kutamanika kwa maarifa. Ni mti wa kutamanika kwa maarifa. Sasa ni mti unatamanika kwa maarifa ili nini kifanyike? Ili mtu atumie aishi kwa maarifa hayo. Na kweli walipokula waliondolewa kwenye maarifa ya kimungu, wakaishi katika maarifa ya kidunia sasa, yani ya upande wa pili unaotawala dunia. Na hiyo sasa ndio tunaona kwamba leo mtu anaposimama na kusema kwamba dhambi haiwezekaniki kuachika na mtu ameokoka tena ni mtumishi wa Mungu, asa hiyo ni mamlaka ambayo iko chini ya mamlaka ya mfalme wa uweza wa anga. Mtu huyu hajajua utakatifu wa Mungu na ule uweza ulioko kwa Mungu wa kiutendaji. Ili ujue uwezo ulioko kwa Mungu wa kiutendaji, sasa tukamtafute Yesu, tumtafute Paulo, tuwatafute. Walifanya zinaa. Kama walihalalisha zinaa, basi na sisi tuhalalishe. Lakini Yesu amesema tena, amekuja kama anavyosema, amekuja kutuchongea zaidi. Hata nikikutazama nisikuwazie chochote, maanake nikiwaza tu tayari nishahesabiwa dhambi. Neema Mungu iweze kutosha. Alafu kuna mtu